Nataka nielezee leo product nyingine ambayo inaitwa TalkBand. TalkBand kama unavyoona inapokea calls, inasoma heart rate, inaonyesha usingizi umelala kiasi gani, inaonyesha calories zilizokuwa burnt, inaonyesha smart track, unaweza kutrack kukimbia na vitu kama hivyo. Ina alarm, ina play music na pia unaweza kuchaji kwa kutumia USB. Ni TalkBand. So nataka niangalie kwa jinsi inavyofanya kazi na operation yake, naweza kusaidia jinsi ya kuitumia ili usije ukahisi kwamba ni tofauti au nini, na kuijua zaidi ya device hii jinsi ya kuitumia. Naifungua kwa mara ya kwanza. Ndani nakuja na manual book, maelezo yake hayo, description, touch screen, clock alarm, reset, return, jinsi ya connecting. Yes. Inakuja na charger, USB charger ndio yenyewe hii hapa hii. Hii ni TalkBand ambayo unaivaa mkononi tu kawaida. Lakini pia tofauti hii na band nyingine, hapa sehemu ya kusoma mapigo ya moyo. Tofauti hii na band nyingine ni kwamba unaweza kuibonyeza hapo ukaitoa kama hivyo. Unaona, unaitoa na unaweza kuongea na simu kupitia hapo, ukavaa sikioni ukaongea na simu. Kwa hiyo ni bendi nzuri ambayo iko tofauti kidogo na ile nyingine ya awali. Made in China, ni nzuri na quality nzuri na unaweza kuongea na simu, na ni kwa nzuri kwa matumizi ya watu wote, mwanamke na mwanaume. Haya. Ukiwa na TalkBand yako, jinsi ya kuiwasha, unabonyeza hii button. Unabonyeza hii button kwa muda, utaona TalkBand yako imewaka, alafu imekuletea saa. Hii ni tarehe. Hapa inasema saa 7 na dakika 43, ni kwa sababu bado hatuja connect na simu. Immediately ukisha connect na simu itachukua masaa ya kwenye simu. Na betri liko low, hatujaichaji bado. Kwa hiyo hii ni betri charge ambayo imesafiri nayo kuifikisha hapa ilipo. Na ikikuonyesha hiki kimshale kwamba imekatwa, maana yake Bluetooth iko off. Bluetooth iko off, imezimwa kwenye hiki kidevice, kwa sababu unaweza ukawasha Bluetooth au ukazima. Ili kuwasha Bluetooth yako, ikiwa hapa kuwasha Bluetooth, unawasha kwa kuhold tena hii button kidogo tu. Basi unaona kametoka, maana yake Bluetooth iko on na inakuwa ina blink, ina flash kuonyesha kwamba haijawa connected kwenye simu. Immediately ukisha connect kwenye simu, tutakavyoona hapo mbele, utaona imeacha kufanya ku flash. Kwa hiyo kuna vitu vingi humu. Kwa mfano hapa inaonyesha saa, hapa inaonyesha steps, mfano umetembea hatua kadhaa inakuonyesha, ina sense mtikisiko. Kwa hiyo ukiitikisa au ka sense mtikisiko kwa mwili, ukitaka kutembea unaweka 0 then unaanza kutembea, ile mtikisiko ikisense inahesabu kama hatua. Hapo steps, hapo mapigo ya moyo. Mapigo ya moyo maana yake unairudishia kwenye hiki kidude chake, alafu unaivaa. Ukivaa huku utaona kuna ukivaa unabonyeza hapa kwa muda mrefu ili ianze kuhesabu. Utaona hiki kitaa kinawaka. Baada ya kuibonyeza hapa muda mrefu ukiwa kwenye mapigo ya moyo hiki kitaa kinawaka. Ukikivaa huu mwanga unaopenya hapa utakuwa unasoma mapigo ya moyo kwenye mkono wako. Kwa hiyo baada ya muda itakwambia una ngapi. Kwa hiyo lazima ufuatishe hatua. Unaona nimesogeza kwenye mkono tu imesha sense 76, lakini sio accurate kwa sababu nimeweka tu mara muda mfupi. Unaona inabidi uweke muda mrefu ili upate mapigo halisi. Na pia ni lazima uhakikishe hiki umekifunga kabisa, alafu umevaa hivi. Ndivyo utapata mapigo halisi.
Unaona, na yanabadilika kulingana na muda kwa sababu mapigo ya moyo hayafanani kwenye kila dakika, yanabadilika. Kwa hiyo sio kitu ambayo iko fixed kwamba lazima hii ngapi, inabadilika kulingana na muda. Hapo inaonyesha 84. Kwa hiyo inakuwa inasoma, inakuwa ina sense mapigo ya moyo 80, afu itakuhesabia kwa kila dakika mapigo yanakuwa ngapi. Kwa hiyo yanakuwa yanabadilika kwa sababu mapigo pia yanabadilika kulingana na stress na nini, 84. Kwa hiyo inahesabu continuous. Ni kitu kizuri. Zingine zina save, zinahesabu kwa muda fulani, lakini hii inakuwa inakupa continuous, which is very good. Inakupa continuous mapigo ya moyo yanabadilikaje, yeye yanapanda na kushuka, yanapanda na kushuka, au yameshuka tu au yamepanda tu. Ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo hapa inapima calories. Kama ukishafanya zoezi ukamaliza, itakupima calories zako zimebaki kiasi gani. Nataka nitoe mapigo ya moyo yaache kuhesabu. Na hold tu hapa. Tayari imeshaacha kuhesabu hapo. Kwa hiyo hii taa chini nazima. Ni muhimu kuzima hii taa ili kwamba kutunza chaji. Tuendelee pia kuangalia. Ukitaka kuitoa kumbuka unabonyeza tu hapa, inatoka. Nilivyokuwa naelezea hapo mapigo steps nimemaliza, mapigo ya moyo nimeshaeleza, na hapa ni calories. Baada ya kutembea hatua kadhaa itakwambia umeburn calories ngapi. Huku steps ni 0, hatujatembea ndio maana calories na yenyewe inaonyesha ni 0. Kwa hiyo hapo ni calories. Na hapa ni kilomita ngapi. Baada ya kutembea pia itakwambia umetembea kilomita ngapi pia. Unaona? Kwa hiyo itakujulisha baada ya kutembea steps, itakwambia kwa steps hizo ni kilomita ngapi, au movement iliyokuwepo mwanzoni hadi ya pili ni kilomita ngapi. Kumbuka hii application inahesabu yenyewe. Inahesabu yenyewe. Yaani sio kwamba hii saa sio kwamba ina application ya simu ambayo utaitumia ili kwamba ikuonyeshe kilomita. No, hii inajitegemea yenyewe, haina application ya simu. Kwa hiyo hii saa tofauti na saa zingine zote za hii inatumika bila application ya simu. Unahitaji ya kuwa na application ya simu kutumia hii saa, wala haitumii application. Kwa hiyo una haja ya kuweka application, una connect tu na Bluetooth kutoka kwenye simu na yenyewe itakuwa tayari inafanya kazi zake kwa kujitegemea, independently. Narudia tena, hii haina application ya simu ambayo una download na connect, hamna, una connect tu moja kwa moja kwenye settings za Bluetooth ya simu yako. Kwa hiyo tukishatoka kwenye steps tunahamia kwenye heart rate hapo, kwenye kilometers. Tumemaliza kilometers, tunakuja sleep, inaangalia ulilala muda gani. Nilikuwa nimelala nikawa nimeivaa, kwa hiyo imesoma 1 hour, imesoma 1 hour. Lakini inakuwa inakuhesabia ukitaka kulala unaiweka hapo alafu unaivaa. Ukiivaa itakuhesabia, itakwambia umelala kwa muda gani. Alafu hapa ni sehemu ya setting. Sehemu ya setting ni sehemu ukihold hapo, ukiwa sehemu ya setting ukitaka kuset, kwa mfano kuna vitu kadhaa vya kuviset ambavyo ni muhimu kuvifahamu. Sehemu ya setting hapa, na sehemu ya mwisho ambayo tunakwenda kuiona ni sehemu ya setting. Sehemu ya setting. Sehemu ya setting ni kama hivi. Ukitaka kuingia sehemu ya setting una hold hii button. Nimezima. Ukitaka kuingia sehemu ya setting una hold hii button kwa muda mrefu. Ukihold button kwa muda mrefu itaonyesha jinsi ya kuseti saa. Unaweza kuseti kwa saa kwa kuconnect na Bluetooth ya simu au ukaseti saa kwa kutumia manual. Ukitaka kuseti saa kwa manual utabonyeza tu hapa kwa muda mrefu itafunguka. Utaseti mwaka unaseti kwa kubonyeza hivi inakuwa 2018. Ukihold itahamia kwenye mwezi. Leo ni mwezi wa 8 huu, nimepitiliza, itapeleka mpaka mwezi wa 8, napitiliza mwezi wa 3, wa 4, 5, 6, 7, wa 8, mwezi wa 8 na hold tena, inaenda kwenye tarehe 18 leo. Kwa tarehe 18 nabonyeza hapo, tarehe 18 naipeleka 17, 18 na hold tena. Sasa hivi ni saa 7 mchana, kwa na seti kwenda saa 7 mchana, 13, 13 na hold tena kwenda na saa 7 kamili, napeleka 52, 53, 54, 57, 58, saa 7 kamili. Alafu nikihold tena nakuwa nishamaliza kuset saa. Kuseti alarm yako ili ilie alarm, unakuja chini hapo, alafu una hold. Ukihold utaandika alarm unataka muda gani, labda saa 7 kamili usiku, then uta hold. Saa 8 kamili una hold kwa muda, inahamia kwenye dakika. Saa 8 na dakika 2 usiku iniamshe, una hold tena. Alafu ukibonyeza tena utaweka tick kwamba alamu iwepo au utaweka off ili alamu isiwepo. Ukihold itarudi tena huku mwanzo. Ili kufuta data zako zote uanze upya, data za kilomita, za step na kadhalika. Kufuta una hold kwa muda mrefu hapa. No, unaweka yes. Ukiweka yes unaweza kuhold hapa kwa muda mrefu. Clear, umeshafuta tayari data zako zote. Kwa hiyo ukibonyeza tena hapa chini una hold kwa muda mrefu inakuwa inarudi back kurudi kwenye setting. Ukibonyeza tena kurudisha kwenye saa unavyotaka. Sasa tuende jinsi ya kuconnect na simu yako. Unaona tarehe imebadilika 18 mwezi wa 8 saa 7 kama nilivyoseti. Na nitaka kuseti na kuconnect na simu, nitawasha Bluetooth yangu. Bluetooth yangu nawasha kwa kutumia batani hii. Tayari hii imewaka na Bluetooth inaanza kublink. Sasa nakuja kwenye simu yangu, naenda kwenye sehemu ya setting, sehemu ya setting naingia, alafu naingia sehemu ya Bluetooth. Bluetooth naweka on, itaanza kutafuta. Unaona hiki kifaa kinatokea hapa kama Y3. Y3 nimeenda setting Bluetooth, nimekuja hapa Y3. Y3 nabonyeza ili connect pairing. Kwa hiyo hapo imekuwa tayari iko connected. Kama unaona pale Y3 imekuwa connected. Na huku imeacha kublink kwa sababu imeshakuwa connected kwenye simu yangu. Kwa hiyo nikivaa hii sikioni, simu zikaingia, utaona tayari inaonesha, utaona simu ikiingia itakuwa inaonyesha simu kwamba imeingia. Nikiwa simu mfano nimepigiwa, utaona inavyoonyesha.
Unfortunately simu nilokuwa natumia ndio nilokuwa narekodia, kwa hiyo nimepiga picha, unaona inavyoonyesha calling na inakuwa ina vibrate wakati simu ikiwa inaita. Kwa hiyo inaonyesha calling na ina vibrate wakati simu inaita, na audio zote utasikiliza mziki na kila kitu utaweza kukisikiliza kwa kupitia hiyo headphone.